Kwa majina naitwa Zawadi Revocatus Masuka, ni katibu wa UWT kata ya Murieti. Kwa kikao cha leo mimi nimefurahi sana kwa sababu mwenyekiti wetu wa UWT mkoa ameongea na ametuelekeza kitu kizuri sana, ambapo ameweza kutuwezesha mpaka sisi makatibu na makatibu wa tawi wa kata pamoja na uongozi wote wa wilaya kuweza kupata posho kidogo kwa ajili ya maendeleo na kutukimu sisi kwa ajili ya safari ndogo ndogo ambazo tunaenda kwa ajili ya kusaidia wananchi wa kata zetu. Kwa hiyo tumefurahi sana na tumeona mabadiliko makubwa tofauti na uongozi wa nyuma uliokuwepo. Uongozi wa nyuma kwa kweli sisi hatujawahi kupata chochote wala kupewa kitu chochote, yani labda kusema kwamba kuna posho fulani au kuna hela kidogo ya kumwezesha labda katibu au mwenyekiti kuweza kupata hata nauli ya kutoka kule anapotoka. Tunajikimu wenyewe kutoka kwenye mifuko yetu. Wakati mwingine unaitwa kwenye kikao, inabidi hata ukope ili uweze kuhudhuria kikao kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wangu. Tutashukuru kwa sababu itatusaidia sana na imetufurahisha na imetupa nguvu katika kufanya kazi, kwa sababu tutajitoa kwa moyo zaidi. Maana wakati mwingine unatamani kuwasaidia wananchi, lakini kutokana na kipato unashindwa kujiwezesha zaidi na kuhudhuria vikao vinavyotakiwa, kwa sababu wakati mwingine si wenye makatibu au mwenyekiti wa kata tulikuwa tunapata maswali mengi kwamba wanatuona kama vile sisi tunawabagua, labda kuna kitu ambacho tunafanikiwa tukija huku juu, lakini kumbe hakuna chochote. Kwa hiyo kwa kutokana na leo walivyoruhusiwa kuingia kwenye vikao vyovyote na kushiriki hata kwenye kata zao, imetupa moyo na kutufanya tusipate zile lawama za nyuma. Ndiyo, ilikuwa ni hivyo, lakini sasa naona ni kutokana na sheria za mwanzo zilikuwa hivyo, lakini kwa sasa kwa sababu ukweli umeshajulikana, basi rahisi mambo yatanyooka vizuri na mwenyekiti tuliyempata.
Naitwa Zuena Msangi, ni mwenyekiti wa kata ya Murieti. Nimejisikia faraja sana kwenye kikao cha leo kwa sababu kimezungumzia mapungufu mengi ambayo yalikuwa mwanzoni. Kwa mfano, mkoani hakuna wanawake, lakini wanawake wapo ngazi za chini. Ina maana wanaanzia kwenye matawi na kwenye kata, lakini bado umuhimu wa wale wenyeviti wa matawi na kata alikuwa hayaonekani, nguvu zao zilikuwa hazionekani. Utakuta ikiitwa kikao, unatakiwa uwafikie wajumbe hata ambao wako mbali. Kuwafikisha pale inakuwa ni gharama kubwa, lakini hakuna mtu mwingine anayejali kwamba ile gharama inakuwaje. Lakini kwa leo walichozungumzia ni kizuri, kwa sababu wanatoka mkoani kufuata ngazi za chini. Kwa hiyo hilo kwa upande mwingine limetufariji sana na tunaona wametuthamini. Uongozi wa sasa hivi kwa jinsi wanavyofanya kazi, wanafanya kazi vizuri, wanatusapoti, lakini pia wanaona michango ya viongozi wengine. Kwa mfano, zamani ilikuwa hata kama labda anaweza akawa kuna kiongozi mwingine akatoa sapoti, hawawezi kusema. Lakini kwa sasa hivi kiongozi yeyote yule, kama ni mbunge labda wa viti maalum ametoa mchango wake, wakija kwenye vikao kama sisi wanatuambia. Kwa hiyo tunajua kwamba mbunge anafanya nini, kazi yake ni nini, anajali wanawake kiasi gani. Kwa hiyo hata sisi ni rahisi kumfikia kule aliko na kumuita huku chini kwa wananchi wa chini, na wakamfikia kwa sababu tumewekwa uwazi na juu ya kazi zao. Kwa kweli hiyo ilikuwa inaleta usumbufu sana, kwa sababu makundi yalikuwa ni makubwa. Lakini kwa sasa hivi kulingana na kazi inayofanyika tunaheshimiana, kwa sababu kila mtu sasa hivi anajua kwanza kazi yake. Zamani ilikuwa inasumbua kwa sababu kuna watu walikuwa hawajui mipaka yao. Mtu anafanya kazi moja anaingia mpaka kwa mpaka mwingine, lakini kwa sasa hivi kwa sababu kila mtu anajua mipaka yake, kwa hiyo hata yale makundi yamevunjika. Sasa hivi tuna uwezo wa kufanya kazi pamoja. Kwa kweli umoja wa wanawake sasa hivi umesimama imara. Ushirikishwaji umekuwa mzuri kwa sababu unashirikishwa kwa uwazi. Katibu anaposhirikishwa inakuwa ni rahisi sana kufanya kazi na wanawake wengine walioko chini yake. Kwa mfano, ukimshirikisha katibu ana uwezo sawa kwenda kuongelea kitu chenye uhakika. Kwa hiyo hiyo pia inatusaidia, unapofikisha ujumbe kwa wananchi wanakuelewa. Kwa hiyo kazi inakuwa nyepesi. Tutegemee mafanikio mema kwa sababu uwazi pia unatoa fursa ya watu wengine kufanya kazi zao kwa nguvu zaidi. Kwa hiyo tutegemee mafanikio mema, tutegemee kazi nzuri.
Kwa kweli siku ya leo naiona njema kwangu, kwa sababu mambo yote yaliyoongelewa hapo ni mambo ambayo nimeona kwamba ni ya maana sana, ambapo huko nyuma labda tulikuwa tushirikishwi kama walivyosema viongozi, lakini sasa hivi tunashirikishwa kulingana na yani naweza nikasema ni matunda ya Mheshimiwa Magufuli.
Hili la kwamba tutanufaika nazo, naliona kwamba liko vizuri, ni kweli tutanufaika nazo. Siamini kama linaweza likaenda tofauti na jinsi walivyotamka, kwa sababu ya serikali yetu sasa. Uongozi wa sasa hivi kwa kweli uko imara sana, yani uko imara zaidi zaidi. Ni uongozi ambao uko makini, unafanya kazi sana usiku na mchana. Viongozi walioko sasa hivi na washauri kwamba wakaze buti, yani wapambane, wafanye kazi hapa kazi.
Mimi kwa jina naitwa Fatuma Boimada, ni mwenyekiti wa UWT tawi la Kaloleni. Kiukweli mimi nimefurahi sana kwa sababu katika chama inatakiwa uwazi pia uwepo. Ule uwazi ndio unatuweka karibu sisi pamoja na viongozi wetu wa ngazi za juu. Tofauti ipo kwa sababu hao wa sasa wanakuja kwa kasi ya Magufuli, yani wanafanya kazi kwa kushirikiana na wananchi. Ni kweli kipindi cha nyuma, kwa sababu mambo yalikuwa hayaweki wazi, kwa hiyo hata wananchi walikuwa hawajui haki zao ni zipi, fedha zao zinaendaje. Mimi nafikiri kwa sasa mambo yatakuwa mazuri zaidi, kwa sababu watu tutashirikiana kwa pamoja na UWT itakuwa ina nguvu zaidi. Kwa tunashirikishwa, lakini sio kama sasa, yani ilikuwa haiko kama sasa hivi. Kama hivi tumeitwa hapa, kuna watu mbalimbali wamekuja, tunafundishwa vitu mbalimbali, kwa hiyo tunafurahi.
Kwa jina naitwa Mwaije Juma, ni katibu wa UWT kata. Kwa kweli katika kikao cha leo tumefarijika na tumefurahi sana kutokana na kwamba huwa wenye viti wetu makatibu huwa walikuwa wakikaa vikao, lakini walikuwa hawatuhusishi makatibu wa chini, na walikuwa wakifanya shughuli zao, yani sisi hatuelewi wala hatujui. Ila kwa pointi ya leo tuliopewa na katibu wetu mkuu wa mkoa, kwa kweli imeenda sawa. Na pia katika vikao vyangu, sio kikao cha kwanza cha kuwa na katibu mkuu wa mkoa, ni kikao cha pili, na pia yuko sawa na vitu anavyoviongea na kila anachoongea kwa kweli anatimiza. Kwa kweli tumefurahi sana, sababu mi kama katibu huwa naweza nikaa katika hamasa ya kuwaambia wakina mama wachukue kadi za UWT, wanakuambia kuna kitu gani tutakachokipata huko UWT. Lakini kutokana na kikao cha leo nilichokikaa na kuhamasishwa vitu kama hivyo, na uwezo na mimi kuhamasisha wakina mama wakate kadi za UWT, maana kwa kweli hata sisi wenyewe toka tulipochaguliwa tulijaribu kujiuliza, ndo tumeshachaguliwa, lakini hatujawahi kupewa semina kama hii ya leo, sababu umechaguliwa lakini hujijui ufanye nini, hujui kuna kitu gani cha mbele kitakachofanyika. Ila kwa leo tumepata hamasa kubwa sana. Tofauti ni kubwa sana, sababu viongozi wa sasa wako wazi, yani ni wawazi na ni watendakazi, na viongozi wa kwanza walikuwa yani wakifanya vitu vyao kwa chini chini, sababu kile kipato walichokuwa kikipata walikuwa wakitumia wao wenyewe binafsi na waliendeleza maisha yao wao wenyewe, na sisi wengine tulikuwa tukiendelea kutoa hamasa. Nilikuwa kama balozi natoa hamasa kwa watu, lakini nilikuwa sioni faida yote, na mpaka baadhi ya watu wakatuambia wenzenu wanakula kwa migongo yenu, nyie mnaendelea kuteseka tu. Lakini kwa sasa hivi, yani mimi kama mwanamke nina uwezo wa kuacha hata shughuli zangu kwenda kutoa hamasa, kutokana na viongozi wetu wa juu wako wazi kabisa na